Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikitokea. Ni kwamba ikumbukwe tu kwamba Harmonize Konde Boy bwana ameachia album, lakini kuna vitu ambavyo vimeshangaza ni kwamba baadhi ya wasanii kutoka Wasafi wanaanza kwenda Konde Gang taratibu, na hiki kitu kitakuja kutokea na officially mambo yatakuja kuwekwa bayana. Ni wasanii ambao tayari wapo kwenye game ya Bongo Flava kwa muda mrefu sana. Tunafahamu kwamba kuna wasanii wengine of course wakitoka katika lebo fulani kwenda katika lebo nyingine, hususan kama bado akiwa ndo kwanza anachipukia, ni kwamba moja kwa moja anatakiwa kwanza atulie kidogo, aandae nyimbo na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna wasanii wengine tayari ni mafundi au ni watu ambao tayari wako katika game ya Bongo Flava kwa muda mrefu, kwa hiyo wanajua nini wanafanya. Kwa hiyo hakuna haja ya wao kusubirishwa, kwa sababu bado ni wasanii, wanasema kwamba ni wasanii ambao wapo kwenye trending, wapo wa moto, wanaweza wakaendelea na maisha kama kawaida, japokuwa wameswitch label faster. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kama ulikuwa ufahamu ni kwamba moja kati ya wasanii ambao tumesha kuwaona sana katika majukwaa ya Wasafi, na pia vile vile ni moja kati ya wasanii ambao tumewaona, tumemuona huyu msanii akiwa anashirikiana vizuri sana na lebo nzima ya Wasafi, na amekuwa akifanya nao kazi nyingi mno. Bwana amefanya kazi nyingi sana. Huyu hapa si mwingine bali ni Dulla Makabila, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika upande wa Singeli. Ni msanii ambaye anajua sana, anajitahidi kwa kweli katika swala zima la mashairi, na amekuwa ni mbunifu mara kwa mara, anakuja na kitu tofauti na wasanii wengine au tofauti kabisa na kazi nyingine ambazo yeye ameshawahi kuzitoa, kwa sababu tumeshazoea kwamba wasanii wengi sana wa Singeli huwaga wanarudia rudia mashairi, style na vitu vingine humo ndani huwaga vinarudiwa rudiwa, lakini Dulla Makabila amekuwa ni msanii ambaye katika Singeli ambazo yeye anaziimba mambo hayajirudii kabisa, na ngoma zake nyingi sana za Singeli zinafanya vizuri, yani ni benga. Moja kati ya wasanii ambao wanapataga million views kiulaini tu akiachia ngoma zao kule YouTube. Sasa Dulla Makabila bwana, tulikuwa tumeshazoea mara nyingi tumekuwa tukimuona katika, yuko karibu, yuko Bennett sana na Wasafi, ameshafanya kazi nyingi sana pale Wasafi. Mara kwa mara tunamuonaga Dulla Makabila akiwa Wasafini pale, anafanya mambo yake, na hata ameshawahi kushare sana jukwaa na Diamond Platnumz, ameshawahi kuimba mara nyingi tu pamoja. Sasa Dulla bwana, ni kwamba this time around ni kwamba mambo yamekuwa tofauti sana, hatujategemea kabisa kumuona akiwa anaenda kuperform katika na wapinzani wa Wasafi, yani wapinzani wa lebo hiyo ya Wasafi, nazungumzia Konde Music Worldwide. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana, kama tu ulikuwa hujui, ni kwamba Dulla Makabila alikuwa anasimamiwa na management ya kina Mkubwa Fella. Na tunafahamu kabisa kwamba Mkubwa Fella bwana ni yupo katika management ya mtu mzima Mkubwa Fella pamoja na Babu Tale ndio alikuwa anamsimamia Dulla Makabila katika mziki wake, lakini hawa tunajua kabisa hawa ni mameneja pale Wasafi na ni mameneja wa Diamond Platnumz, na hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinasababisha ukaribu kati ya Diamond pamoja na Dulla Makabila, na ndio maana katika event nyingi sana za Wasafi tunamkuta Dulla naye yupo anaendelea kufanya mambo mengine. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba inasemekana kwamba hii bwana Dulla amegombana na management yake, hivyo basi akaswitch faster tu akaenda sasa hivi yuko Bennett sana na Majizo. Kwa hiyo Majizo amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanamsimamia kazi za Dulla Makabila. Na kuna show ambayo imetokea hivi karibuni. Hii ni show ya mtu mzima IBRA wa Konde Music Worldwide. Ni kwamba IBRA bwana anataka kufanya show kule Nangwanda Mtwara, na hivi karibuni bwana alikuwa akitafuta masponsa kwa ajili ya kudhamini, yani wadhamini kwa ajili ya show yake hiyo ya kule Nangwanda Mtwara. Hivyo basi wamejitokeza, kuna vinywaji vimejitokeza, vinywaji vya maji na pia vile vile zimejitokeza media kwa ajili ya kumsupport Dulla, kwa ajili ya kumsupport IBRA katika show yake ambayo anaenda kuifanya kule Mtwara katika uwanja wa Nangwanda. Na wadhamini hao bwana ni pamoja na EFM. Ukizungumzia media ambazo zimemdhamini IBRA ni EFM pamoja na TVE, zote zimeamua kuwa moja kati ya wadhamini wa show hiyo ya IBRA kule Nangwanda Mtwara. Sasa tumefuatilia kiundani zaidi kuhusiana na hili, na pia vile vile tukaona kabisa kwamba pia IBRA ameamua aanze ku announce IBRA bwana ameamua aanze kuannounce baadhi ya listi ya mastaa ambao watakuwepo kule Nangwanda Sijaona huko Mtwara katika show yake ambayo inafahamika kwa jina la Homecoming, ambayo itafanyika huko. So wadhamini ni wengi kama vile Swahili Water, kuna wadhamini kama hao wakina Swahili Water, Smart Gin pamoja na EFM pamoja na TVE Tanzania. Sasa ameanza pia kutoa listi ya wasanii ambao wataenda kule kuperform. Mmoja kati ya wasanii hao akiwemo ni Barnaba, ambapo kupitia kurasa wake wa Instagram IBRA ameandika kwamba kakaangu legend, mmoja kati ya wasanii wakubwa wa Bongo Flava Barnaba Classic, karibu nyumbani, karibu Nangwanda Sijaona, Novemba 27. I'm coming home, powered by EFM Tanzania na TVE. So baada ya huyo, baada ya mtu mzima Barnaba kuwa introduced kwamba naye pia atakuwepo kule Nangwanda, pia vile vile bwana Dulla Makabila naye pia atakuwepo kule Nangwanda katika show ya IBRA. So hiki ni kitu ambacho kimeshtua watu wengi sana kwamba kuona kwamba Dulla naye atakuwepo katika show ya Konde Gang. Sasa hiki ni kitu ambacho watu wengi sana wameshangazwa kuona hivyo. Sasa mambo yamekuwa ni tofauti tofauti sana. So IBRA mwenyewe ameandika hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha ya Dulla Makabila, ameandika kwamba bwana, ndugu zangu wa Mtwara, nakuja nyumbani na mwanangu Dulla Makabila, balaa lake mnalijua, tutaruka wote mwanzo mwisho. Dulla Makabila tuondoke nyumbani, powered by EFM Tanzania, powered by TVE Tanzania. Dulla Makabila ambaye ni mmoja kati ya wasanii wa Singeli ambao wana follow zaidi ya milioni 1, na yeye pia atakuwepo huko Nangwanda. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana, mambo kweli yamekuwa ni moto. Sasa kila mtu amekuwa anajiuliza kwamba imekuwaje tena Dulla Makabila na yeye pia anakuwepo katika show hii, wakati tunafahamu kabisa kwamba Dulla bwana yeye yuko karibu, yuko Bennett sana na timu ya WCB. Abu Kibanga na yeye pia ameposti hiyo akaandika kwamba bwana, unaambiwa moto utawaka Nangwanda Sijaona Mtwara, mkali Dulla Makabila naye pia atakuwepo. Huyo ni Abu Kibanga naye pia ameposti hivyo. Sasa kitu kimesema kwamba bwana kweli usikutane na mama ba, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana Makabila naye pia atakuwepo, hii mbona kama vile hatujadhania itakuwa hivi. So hizo ni baadhi ya comment ambazo zimetokea. Sasa wewe unahisi kwamba imekuwaje wasanii wa kutoka Wasafi kama vile kina Dulla Makabila, kwa sababu Dulla Makabila of course hakuwa katika lebo ya Wasafi officially, yani hajawa signed chini ya lebo hiyo, lakini inasemekana kwamba mameneja wa Wasafi ndio walikuwa na manage pia Dulla Makabila, lakini kuna kutokuelewana imesababisha Dulla arudi EFM, na hicho ndio sababu ambayo ya connection ambayo imetokea hapo kwamba Dulla yuko chini ya Majizo, Majizo ndio mmiliki wa EFM na EFM ndio wadhamini pia wa show ya IBRA. Kwa hiyo Dulla naye pia anaenda kuperform katika show ya IBRA. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is.